Hapa ni ATG Thika, na katika kanisa letu la ATG Thika tunakuwa na ibada zetu siku ya Tuesday na every Thursday tunakuwa na ibada ya ukombozi, na leo ikiwa tu ni siku ya Tuesday, naomba tu kapate kupelekana nasi moja kwa moja kwa dakika chache zile ambazo Mungu anatupatia, tukapate na ibada ya ukombozi pamoja. Kwa wageni wetu wale wametutembelea siku ya leo, nataka niwakaribishe, nikwambie Yesu anawapenda na ana mipango mizuri na maisha yenu. And I want to thank God that you are here such a time like this, that you may receive from the temple of the Lord. Na pia wengi walikuja, nimepata kuonana na wengi kabisa, na wengine walikuwa wanarudi kazini. Kwa hivyo nataka niwashukuru hata wale walikuja na wakaenda kazini. Mungu pia anakwenda kuwabariki kwa sababu walikuja na wakachota baraka yao, wengine wakaenda na Bwana atawabariki. Leo ni siku ya muhimu kwa yule yote ambaye atanisikia na yule atanisikia ile sauti Bwana ameweka katika maisha yangu. Mungu amenitia mafuta ili nikapate kukuhudumia na ili nikapate kukuelekeza katika ulimwengu wa rohoni. Today I'm going to talk about the three levels of witchcraft. Three levels of witchcraft. Level tatu za uchawi. Kama unaandika, unaandika the three levels of witchcraft. Na kuna watu wengi, it has been a controversial to people ambao wanauliza, "Why do you speak much of witchcraft?" Na mimi ninataka nikuambie kitu kimoja, kama vile Mungu anatupatia uwezo wa Roho Mtakatifu, shetani naye anapeana uchawi kwa wale wote huwa ni maagent wa shetani. Nobody anayetumika na shetani ambaye hajuani na uchawi. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Asubuhi nilikuwa na dada mmoja, alikuja akaniona kwa ofisi, akaniambia, "Pastor, hatujawahi amini kuna uchawi." Alikuwa tu amenitembelea, akaniambia hawajawahi amini kuna uchawi mpaka baba yao akaenda kufanya kazi na Wakamba Gikomba. Na wakati baba yao alienda kufanya kazi na Wakamba, aliambiwa na Mkamba mmoja, "Baba, kuja polepole, huku ni Nairobi, tutakuweka gavana na hii kazi utakuwa unaionea kwa view sasa." Sasa ule mzee alipoambiwa hivyo, alichukua tu off, akaenda nyumbani. Na alipoenda nyumbani, alienda tu akakunywa chupa moja ya pombe. Kutoka hiyo siku mpaka leo hajawahi kanyanga Gikomba. Anakuanga anaamuka akielekea kule pombe inapikiwa. Anakaa kwa pombe mpaka jioni, anarudi nyumbani. Na aliambiwa tu na Mkamba, na sisemi uchawi ni ya Wakamba, lakini waliniambia aliambiwa na Mkamba, "Papa, kuja polepole, huku ni Nairobi, tutakuweka gavana." Ukisikia mtu anakuambia anakuweka gavana, ujue ya kwamba watu wanaelewa mambo ya inaitwa uchawi. Na kuna watu hawajawahi amini kama kuna uchawi mpaka ile siku watajikuta wamerogwa. Na ukirogwa na urogeke, ndio utaamini ya kwamba kuna uchawi. Nataka niongee about three levels of witchcraft. Kama unaandika, three levels of witchcraft. And I want to be categorical to what I'm teaching today, because the reason as why devil rules in three ni kwa sababu shetani ni counterfeit, shetani ni fake, shetani anatoa photocopy. Mungu anatawala katika sehemu tatu. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Naye shetani huwa anajigawanya sehemu tatu kama Mungu, kwa maana anapenda kujifananisha na Mungu. Ana operate in three spirits just to kill the power of God in people. When we talk of God the Father, shetani huwa anainua roho ya kupigana na Mungu Baba inaitwa roho ya mpinga Kristo, the spirit of the Antichrist. So the level number one of witchcraft is called Antichrist. Antichrist. Then level number two inaitwa death and hell. Level number three inaitwa Jezebel. When we talk of God the Father, Shetani anainua the spirit of Antichrist. In the book of First John, chapter number 4, verse number 3, the Bible is talking of Antichrist, mpinga Kristo. Watu wengi wamesikia jina la mpinga Kristo ikitajwa katika TV, ikitajwa katika Bible, ikitajwa katika makanisa, lakini unafaa uelewe Antichrist ni uchawi. Inasema nini Yohana wa kwanza 4:3?
Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 3.
Ehe.
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Kila roho ambao inampinga nani?
Naompinga Yesu
haitokani na Mungu.
Haitokani na Mungu.
Ehe.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo
ambayo mmesikia kwamba yaja.
Mulisikia ya kwamba inakuja.
Na sasa imekwisha kuwako duniani.
Biblia inasema hii roho ya mpinga Kristo, as we talk, it's already on the earth. Tayari ishaingia duniani. Na watu wengi huwa wanasema na wanaambiwa mpinga Kristo atakuja, lakini maandiko inasema mulisikia ashakuja na sasa tunaongea ako duniani. Na ukisikia mtu yeyote anapigana na Yesu, huyo ni mchawi. Tuko na wachawi wengi mpaka kwa Facebook ambao wakisikia tunahubiri, their work is just to criticize what the men of God are saying. So it tells me everybody, anybody who stands against Jesus Christ, maandiko inasema ni mpinga Kristo. Na mpinga Kristo the highest level of witchcraft. Ni uchawi wa hali ya juu. Ukiongea usikie mtu anapigana na Kristo, hata kama haelewi ni nini kinaendelea, elewa huyo ni mchawi. Then number 2, tumesema inaitwa death and hell, kifo na kuzimu. In the book of Revelation chapter number 6, John the Revelator chapter number 6, if you can read verse number 7 and verse number 8, what does the Bible says? Because the Bible talks of the spirit of death and hell.
Ufunuo wa Yohana 6 mstari wa 7. Na alipoifungua muhuri ya 4, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa 4 akisema, "Njoo." Nikaona na tazama, farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti.
Aliyepanda farasi jina lake ni Mauti,
na Kuzimu akafuatana naye.
Naye Kuzimu alikuwa nyuma yake akifuatana naye.
Nao akapewa mamlaka juu ya roho ya nchi.
Na wakatoa mamlaka juu ya roho ya nchi. Kitu ninataka kuongea, it's about the spirit of death and the spirit of hell. Kwa maana maandiko inasema kuna farasi wa kijivujivu na mwenye kupanda yule farasi alikuwa anaitwa Mauti, naye aliyefuatana naye ni Kuzimu.
Kuzimu.
Huyu anaitwa the spirit of death and hell. Hiyo ni aina ya pili ya uchawi. Aina ya tatu ya uchawi inaitwa Jezebel, the spirit of Jezebel. Isaiah chapter number 47. Posoma mstari wa kwanza utaona roho ya Yezebeli ambaye the Bible calls her a virgin daughter of Babylon. Isaiah 47:1 inasema namna gani?
Isaya 47 mstari wa kwanza. Haya, shuka keti mavumbini, ewe bikira binti Babeli.
Sikiliza, bikira binti Babeli.
Binti Babeli.
Huyu anaitwa the virgin daughter of Babylon.
Keti chini pasipo kiti cha enzi, ewe binti wa Wakaldayo, maana utaitwa tena mororo, mpenda anasa.
Sikiliza kitu kimoja, hizi roho nimeongea, the spirit of Antichrist, the spirit of death and hell, and the spirit of Jezebel, they break down into small forces to operate in human beings. Because they cannot operate in human beings the way they are. So when they break down, they are called witchcraft. Na zina operate in three levels. Number one, inaitwa white witchcraft. Number two, inaitwa black witchcraft. Then in number three, it's called a red witchcraft. When we talk of black witchcraft, we are talking of the witchcraft that builds altars, that covers altars, planting something to protect your family. That is black witchcraft. Wale watu walileta wanganga ama kule kuliletwa wachawi katika familia. Mchawi alipoingia akapanda kitu, akaenda kwa gate, akapanda kitu kwa gate, ama akakuja kwa nyumba akapanda kitu. Hiyo ndio inaitwa black witchcraft, because inakuja kama mtu anakuja kutengeneza mboma. They build altars mahali ambapo hiyo roho inakaa, haiwezi ikakaa mahali hakuna madhabahu. Na kitu kimoja nataka uelewe, kila mganga ukimuita kwenu anakuanga na haraka ya kukuambia nionyeshe mahali kuna gate. Anaenda kwa gate, anachukua mayai, anachukua unga, anachimbia kwa gate, anasema ninaweka nginga ama kinga. Hiyo inaitwa black witchcraft. Na katika mboma nyingi sana watu wanakaa Nairobi, Thika, wanasumbuliwa na black witchcraft, kwa maana kuna siku mchawi alikuja kwenu, kuna siku mganga alikuja kwa mboma yenu na akachimbia kitu chini. Hiyo ndio tunaita black witchcraft. Kuna mtu ananiuliza, "Pastor, nitajua aje kama kwetu kuna hii kitu?" Wakati unalala usiku, alafu ukilala unaanza kuota ukikula na ukikunywa. Ndoto yote ya kukula na ndoto yote ya kukunywa inakuambia there is black witchcraft operating in your family, in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni wale watu tu wakilala wanaanza kuona wanaletewa chakula ama wanaletewa kitu ikiwa kwa kikombe. And that is why you have to vomit in deliverance. Tunaombea mtu, unasikia tunasema come out. Unasikia mtu oh, anatapika, anatapika ile alikula kwa ndoto, kwa maana alipolala usiku alikulishwa, alikunyweshwa. Wakati wa kuombewa unasikia kutapika. Naweza kukuambia tapika kabisa, sema amen. Na kitu kingine inaleta ni kifo katika maisha ya mwanadamu, kwa maana unakuta hizi vitu zina run in season. Angalia, shetani anakuanga na season. Ukiangalia Christmas, ikifika season ya Christmas, utasikia kila mtu anataka kwenda nyumbani, na utasikia maaccident inafanyika kwa sababu unataka kwenda nyumbani na kule unakimbia kwenda, kuna kitu ilichimbiwa na mganga, accident inakatika, inakata maisha yako. Wewe sikiliza Disemba vile watu wanakufanga na ni Wakristo, na sio Disemba, when there is a certain season. Kwa maana hii kitu imekuwa imejipanga hivyo, lakini kutoka leo tunaenda kudestroy them at this season ambayo tunaelekea ya Christmas, in the name of Jesus Christ. Na sana sana hii huwa zinakula, zinakaa katika wanyama na zinakula nyama ya watu na zinakunywa damu. Na ndio unaona wakati mwingi sana kukiwa hata kumekufa mtu, watu wanasherekea, wanakula kabisa, wanakunywa kabisa, kwa maana kuna vile imepangwa. So wakati unaleta mganga, na unisikilize, wakati unaenda kwa mganga ama unaleta kwa mganga, kuna kitu watu hawajui ya kwamba Unalipa munganga, lakini huwezi ukalipa jini. Unaenda kwa mganga unasikia leta leta 7,777. Unaingia kwa mfuko, hiyo pesa umepea munganga, haujapea jini yake. Hii inamaanisha ya kwamba jini itakufuata later. Ukitoka mganga ataenda ataambia majini, nimeachiwa ngiri 3, alafu nayo jini we fuata, ndio huyo anaenda, jini inakufuata. Haki unaonanga uona hautawabenia naye. Unatoka kwa munganga lakini jini ndio inakufuata, sio munganga. Hebu geukia jirani mwambie munganga akufuati, ni jini inakufuata. So ako kila munganga ako na jini yake. Mnamalizana kabisa na anaenda naye anaambia jini, wanaitwa wangwana. Anaambia wangwana, mimi nimepewa ngiri 3, ndio huyo fuata. Anakufuata. Ukifika nyumbani mnakozana na mzee. Ukienda kazini unafukuzwa kazi. Yaani unajaribu hii, unasikia kumbe ni jini imekufuata. Inatafuta mishahara. Sema sio kwetu. Sema amen. So hiyo inaitwa black witchcraft. Tukitoka black witchcraft tunaenda white witchcraft. White witchcraft hii ndio inaitwa manjini. In fact, usiulize manjini. Manjini ni uchawi mweupe ambao unaoperate sana na unapenda kukula na kukunywa damu ya wanyama, na pia inapenda damu ya watu. Lakini nayo manjini, ukisikia manjini, manjini inapenda kuoa na kuolewa. Na ndio unaona wale watu kwa ndoto wanasema pasa niombee, naonanga mtu anakuja kufanya mapenzi na mimi kwa ndoto. Unjue yeyote anakupiga vita anatumia white witchcraft, because they intermarry with other spirits, either red or black, to destroy marriage. Na hapa ndio the spirit of Jezebel huwa tunaongelelea juu yake. Ni kweli pasa, ninaolewa, ninakaakaa, ninafukuzwa, ninajaribu kuolewa, ndoa inashindikana. Kemea white witchcraft. Hiyo ndio inakuwa inasumbua ndoa. Mtu mmoja aseme amen. Hii inahakikishanga hakuna kupata amani kwa ndoa. Hakuna mama ambaye atafurahia mzee wake na hakuna mzee atafurahia. Mnakaa tu pale kwa nyumba, lakini kile kinaendelea ni spirit of Jezebel. Na ndio unaona saa zingine hawa majini huwa wanaingia mahali wanaanza kusoma kitu inaitwa nyota. Unasikia nyota ya mtu ilijulikana na ikasomwa na ikaimbiwa. Nyota inaimbiwa na roho ya majini wakati inaoperate katika maisha ya mtu. Na ndio unaona kuna watu huwa wanasoma nyota ya watu wengine. Mtu anaona mtoto alizaliwa kuwa injinia, lakini yule mtoto nyota yake inaimbiwa. Inapoimbiwa inapotea. Unakuta huyo mtu mpaka leo anang'ang'ana. Leo nimekuja kusema ya kwamba kila jini ambao inaimba nyota za watu itarudisha. Haleluya. Watu hapo wanafaa kuwa na nyota, nyota ya baraka, nyota ya ndoa, nyota ya kuinuliwa, nyota ya biashara, nyota ya mishahara kulipwa vizuri. Natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba kila jini aliyechukua nyota ya kwako leo unaregeshewa, na Jehova atakupa nyota yako tena katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Roho ya majini huwa inakamata watu. Unaona mtu ana act zile movie zinaitwa pornography. Pornography, watu wana act bila nguo, alafu ikifika pale inarudi inaingia kwa nyimbo. Na sijui mnaona nyimbo siku hizi zinaimbwa na watu kwa TV bila nguo, eh? Ni zile ilikuwa naita rock music. Yaani unaona mtu kwa TV tu anafanya hivi. Na saa ile unawatch hiyo wimbo, mtu akipita mbele ya TV, so, songa songa unanizuia. Yaani nini unataka kuona kwa hiyo TV? Ati mtu bila nguo. Na unakuwa addicted. Hizi ndio tunaita white witchcraft. Zinafanya watu, hata watu wakija kanisani hawishikanishi. Wanauliza pasa atamaliza lini nirudi nikawochi hiyo wimbo nikairudie tena. Pornographies.
Because these are music with demonic powers. They demand worship and to be served. Wale watu wanatumia hizi maroho za white witchcraft, kila wakati anataka kutumikiwa na anataka kuabudiwa. Sijui ushaikutana na hawa watu, kila kitu anataka umwabudu ndio akupatie. Hawezi akakupatia kitu mpaka umwinamie. Na kuna hata watu wameolewa, wazee wenu wako hivyo. Yaani huyo mzee hata kuomba sukari, "Niabudu nikupee sukari." Na ni mzee wako, sema mashindwe. Nimesema useme mashindwe. Hawa ni watu wanapenda kuabudiwa. Na hapa ndio unakuta ya kwamba hizi mapepo kazi yao ni kutazama yale maagano iliwekwa na shetani, ili ikaje ikatimia katika maisha ya watu. Na white witchcraft, na unisikiliza vizuri, kwa maana sijui kama utakutana na mwalimu mwingine. White witchcraft ndio inaangalia majina ya watu. It initiates the name. Na sijui kama ushaiuliza jina yako inamaanisha nini, kwa maana kuna majina mengine are so demonic. Unasikia unaita mtoto jina la kimapepo. Unaitwa tu, unasikia mtu anaitwa Wagoma, Wagoma. Na hiyo ni jina yake. Yaani huyo mtu hata jina yenyewe unasikia ngoma huko ndani wa mapepo. Unazaa katoto tu. Okay, majina ingine hatujui kama ni mbaya, lakini unazaa mtoto, unasema netwe Kivindu, yaani darkness. Unamuita tu na wewe, yule mtoto anaanza kufuatwa na ile demon ya giza. Mwingine anazaliwa, anaitwa Munyoki, na unasema aombewe atoke klabu, naye anaitwa Munyoki. Kama ni Mkikuyu anaitwa Wajoi. Alafu unakuja unaniambia, "Pastor, tumuombee kabisa akombolewe." Kwanza kuja tuombee jina. Sema amen. Hiyo majina, ama kuna jina moja ambao watu hawajui. Wale watu wanaitwa Lucy. Lucy ni shortcut ya Lucifer. Ukiita mtoto Lucy ama umuite Lucia, umuite Lucia, si kuna hata Lucy hapa? Si huko, wacha kujifanya huitwi Lucy. Yaani unamuita tu, inamaanisha hata uende kwa ngungu Lucy, utaona means Lucifer. Lucifer ni nani? Ni shetani. Jina yake ya kwanza alikuwa anaitwa Lucifer. Mtu mwingine aniambie hiyo jina si mbaya sana, itakuandama kwa njia moja ama nyingine. Na ndio unaona kuna mtu kwa Biblia alikuwa anaitwa Joseph. Wakati alienda Misri, akaandikwa na Farao, chakula iliongezeka, kwa maana Joseph means increase. Na mimi naitwa Stephen. Stephen means the crown of oil. Crown kya mauta. Hallelujah. Yaani Stephen inamaanisha tu the crown of oil. Wachana zile za Kikamba, zile kula Kiambo. Wachana na hizo majina. Wewe mimi ni Stephen. Unatafuta jina ingine nzuri kuliko ile uliitwa na baba yako. Sema, kila jina walionipea na iko na mapepo ndani yake, leo inang'oka. Sema, leo inang'oka. So what you need to do when you know the meaning of your name is to cast out demonic power behind your name and sanctify that name. Because it is good to know, to understand the meaning of your name, then to look the demon behind that name. Cast out that demon. Sanctify your name, and you shall be well in Jesus' name. Then number 3, we are talking of red witchcraft. Red witchcraft. So this as the highest seat of Antichrist. The highest seat of witchcraft is red witchcraft. Number 1, it hinders Christ from doing anything in your life.
Na ndio unaona wale watu wameokoka wanasema, "Pasta, niangalilie, tangu niokoke, mbona sioni nguvu za Mungu ndani yangu? Kwani Mungu naona anatendea wengine." Unasikianga watu wakitoa ushuhuda, hujawahi simama siku moja useme niko na ushuhuda. Ujue unapigwa na Antichrist, red witchcraft. Because it will hinder Christ from doing anything in your life. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Hili litakuzuia namna gani? Na itazuia how? By killing the power of God in your life. Hapa ndio utakuta ule mama alikuwa anafika kanisani saa 1 ya asubuhi, yule ndugu alikuwa analala kesha, unakuta siku hizi hakujangi na anasema kanisa ina mboo. Red witchcraft. Kwa nini? Kwa maana nguvu za Mungu ndani yako zimeuawa. How do they kill? They build a tent of witches. Wanajenga hema ya uchawi. Ukiangalia tumekaa hapa, hata kukinyesha hatuwezi nyeshewa, kwa maana juu yetu kuna roof. So shetani anakuja na kwa maisha yako, anajenga roof ya hema. Unakuwa uko ndani ya, juu yako kuna hema ya uchawi. Umefunikiwa pale ndani, sema sio mimi. Acha kusema sio wewe, tutaonana saa hii. Tutaangalia kama ni wewe. Unakaa ndani ya hema ya uchawi. Baraka zikinyesha zinaangukia uchawi, zinaanguka kwa jirani. Uko tu hapo umechanganyikiwa kwathire atia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati itajenga ile hema, inakuwa real in the spiritual realm, supported by stronghold. Inakuwa na ngome zinashikilia ile hema na inakaa mahali pale. Unakuta ya kwamba umekaukiwa, zile pillar zimesimama mahali pake, mahali ambapo ziliwekwa. Na ndio unasema, "Pastor, pray for me. I have no breakthrough. I have nothing to show in life." Why hauna breakthrough? Why hauna kitu ya kuonyesha? Walikujengea hema. Na wakati unapigwa na red witchcraft, kwa ndoto ukilala, unastahili kulala katika prayerful mood, praise and worship mood. Unaenda kulala, ukianza kulala unaanza kusema, "Nitembelee Bwana." Utatembelewa na Bwana, lakini wewe ile design unalalanga, unakumbukanga Mungu ukinyongwa usiku. Unaenda unasema umechoka, unaingia kwa blanketi, unasema unakumbuka hujaomba, unasema, "Baba, katika jina." Unalalanga tu hivyo, unastukia unaumwa na nyoka kwa ndoto. Na badala uamke uombe, unaamuka kutafuta simu. Pasta, tukumbuke sana ni kuru muno. Hata wewe ukilala omba. Geukia jirani mwambie ukilala omba. Kuna watu wanakumbukanga kuomba usiku wakikemea. Na si kuomba hata ingine. Mtu anasema anaomba, ingine haikui maombi. Unaamuka usiku, unakuta umezungukwa na manyoka. Badala uamke uombe, unaamkanga tu, "Shindwe, shindwe." Sasa hata usemi inashindwa aje? Shindwe, unakuwa azienu, rushwa, rushwa, rushwa. Sijui mambo ingine mlifunzwa na nani, na sio mimi. Sasa rushwa, rushwa, rushwa. Hati saa hiyo umeota na nyoka, hata hutaji Yesu mahali, rushwa. Shindwe. Na unasikia mtu anakuambia, "Kipasa, nilipoona niliomba sana." Na ile kuomba ni shindwe, shindwe. Na ndio nataka ujue kuomba, uweze kujiombea, sema amen. The reason is why you dream with dead people. Kuota na watu waliokufa. This is a sign of red witchcraft. Sasa kama huyo mtu alikufa na wewe uko hai, mnakutananga wapi usiku? Ni wapi hapo pameandikwa mkutanange? Ati nilikuwa na mumizi akakuja usiku. Utamumizi utaenda ukiendanga hata wewe. Mwende mkakae na yeye huko, sema sio mimi. Ama unapolala usiku, unaota umekimbizwa na wanyama. Pasta, niombe, Niliona ng'ombe wananikimbiza. Mpaka kwa ndoto unaona wanyama wako na mbio kukuliko. Na saa zile anakushika na pembe, rrrr, unaamka vu. Unasema, "Akiangai, isaudhela." Yaani, badala ushukuru Mungu, sasa umeanza hata kuapa na vitu zingine. Ulikuwa unaumwa na mbwa, unakimbizwa. Wale wanaotanga wanakimbizwa na mbwa, unakimbizwa na mnyama. Wewe wacha kuuliza shida ni nini? Unakimbizwa na red witchcraft. Ndio maana ukilala unaona wanyama ndio hao wanakukimbiza kila mara, ndio hao wanakuja na unaona wanakuja. Wengine hawaoti na wanyama, lakini kuna mtu anapenda kupigana kwa ndoto. Kuna watu wanakuanga na kisirani, "Pastor, huyo jamaa nilimnyorosha kwa ndoto." Mnanyoroshana kwa ndoto, ujue ya kwamba umerogwa. Ama unaota una swim. Kuna watu tu akiswim usiku anasikia vizuri. When you dream swimming, fighting, hizo ni ndoto za red witchcraft. Or you have a sexual relationship with somebody in a dream. Unaona uko na sex, unafanya sex na mtu kwa ndoto. Ujue aliyekuroga alitumia red witchcraft. Ndio zile tunaita spirit husband or spirit wife. Na hii pia itakuletea watu wanaitwa false prophets. Utakuwa unakutana na manabii. And some they will prophesy in the name of the Lord. Lakini ukiangalia kile wanaachilia si hiyo. Sijui kama ushaombewa na false prophet na akakuwekelea mkono, hizo maroho ziko ndani yake zinatoka zinaingianga kwako. Hata wewe unasikianga vodhogari, unasikia tu hata wewe hautulii kabisa, kwa maana ulikutana na yeye. Na ndio unaona shetani akianza kuattack watu wa Mungu, anawaattack na njia tatu. Njia ya kwanza, atajenga madhabahu, building of altars. That is the way number one. Number two, making of covenants. And number three, planting of strongholds. These are the three ways that Satan attacks us in our lives. And devil is an imitator and he is not a creator. He has nothing of himself. Whatever he gives you, anakupatia ni fake. Shetani akikununulia ngari, hiyo ngari ni fake. Shetani akikupea pesa, hizo pesa ni fake, kwa maana hana kitu chake. Lakini sijakuja leo nikuhubirie ustuke. Nimekuja nikuambie, licha ya kuwa Mungu yuko na shetani yuko, Jehova akiwa hapa mbinguni, duniani, alikuja Yesu duniani na akatupatia authority juu ya mashetani na juu ya mapepo. Na ndio sisi tukiwa hapa tunatembea na uwezo na mamlaka katika jina la Yesu Kristo, na tuko na nguvu juu ya mapenzi ya shetani, tuko na nguvu juu ya mashetani. Tunaweza tukabomoa hizo madhabahu, tunaweza tukaharibu kila maagano, tunaweza tukabomoa kila ngome katika jina la Yesu Kristo. The Bible says that we are seated together with Christ in the heavenly places. So you don't look us as if we are here on earth. The Bible tells me that I am seated together with Christ. Na ukiangalia juu mahali Kristo yuko, hapo ndio hata wewe umeketishwa. Na kama umeketi pamoja na Kristo kule juu, uko na uwezo wa kubomoa misingi ya shetani, kuharibu ngome zote za giza na kuteketeza kila nguvu za shetani, kwa maana yeye mwenyewe ametupatia hiyo mamlaka. Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Jeremiah chapter number 1 verse number 10, inasema nini? Jeremiah 1:10.
Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 10. Angalia,
Angalia,
Nimekuwekea leo juu ya mataifa na juu ya mfalme.
Nimekuweka. Soma tena.
Angalia, nimekuweka leo
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza, ili kujenga Na kupanda.
juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Sikiliza, mambo sita. We have been given power and authority to do six things. Manne tunaifanya katika ufalme wa shetani na mawili katika ufalme wa Mungu. Maandiko inasema nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, ili kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Hayo yote inafanyika kwa ufalme wa shetani, na ukija kwa Mungu, nimekuweka upande na ujenge. Sema amen. Na kama vile ninasema leo, tunaanza kuomba na tutakataa kila operation ya shetani katika maisha yako, kwa maana Mungu ametukomanda na ametuweka mahali to build and plant his kingdom in righteousness. Na kabla ya hiyo, he want us to use the authority in Jeremiah chapter number 1 verse number 10 that we root out, we pull down the principalities and the powers and the rulers of darkness and the spiritual host of wickedness. Mungu ametupatia power and authority. And today we are going to deal with every kingdom and every power of witchcraft that is operating against our lives. And then we are going to pray and we are going to reject all satanic operations in our lives in Jesus' mighty name. Na nina imani ya kutosha ya kwamba Mungu ataenda kutuokoa na Mungu atakwenda kutusimamisha. Haleluya! Kwa hivyo leo ninaenda kung'oa, leo ninaenda kubomoa kila roho ya failure katika maisha yako, kila roho ya umasikini kwa jina la Yesu, kila roho ya magonjwa na kila all demonic powers in the mighty name of the Lord Jesus. Nataka tutakapokuwa tumesimama, kuna maroho tunaenda kung'oa, kuna maroho tunaenda kubomoa, kuna nguzo tunaenda kuangusha, kuna spirit of failure in our lives. We are going to deal with them. We are going to pull them down. We are going to destroy every poverty and sickness and all other demonic powers. We are going to pull them out in the name of Jesus Christ. And next, you must build and plant the kingdom of God in your life. Speak into your situation. Kama kuna hali unapitia, utaenda kuinenea through prayers and you are going to declare your victory in the name of Jesus Christ. The day you realize that your opposition and you have been positioned to operate in authority, you will stop being afraid of devil. Utasimama na utamwambia shetani, sitakuogopa tena, sitakuogopa tena, sitakuogopa tena, sitakuogopa tena shetani. Nimepatiwa uwezo na nimepatiwa nguvu na mamlaka, na asubuhi na mchana wa leo tunaenda kusimama. Kuna nguvu nataka tuharibu. Nataka kila mmoja akiwa amesimama na miguu yake kwa jina la Yesu Kristo, nataka uanze kung'oa na kubomoa every spirit of failure in the name of Jesus Christ. Nasema kila mmoja anza kuomba, aingia katika maombi, anza kusema, you spirit of failure, what are you waiting for? Fall down and die in the name of Jesus. Unaweza ukawa uko nyumbani, uko kazini na unajiunga pamoja nami katika ibada ya leo. I say this is time. Be set to root out, be set to pull down, be set to rikadi mashantai the spirit of failure, spirit of poverty. Nataka uanze kupigana na hiyo roho katika maisha yako. You spirit of poverty, what are you waiting for? You spirit of poverty, roho ya umasikini imekuinukia sana, roho ya umasikini imepigana na wewe, roho ya failure. You fail in almost everything that you do. Pull out. Omba, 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 omba katika jina la Yesu Kristo. Livazakatatata rakotolobobosanta rikazokatalima mama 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 rantiriantalalababos Shantalalababo, seketeriantalalababo, rikantolololobobo, santaria mama mama, rantiriantalalababos. Tunakamata every white witchcraft. We command every black witchcraft. We command every red witchcraft to fall down and die out of our lives in the mighty name of the Lord Jesus. Every spirit of witchcraft that has been operating against our lives, we pull you down, we root you out in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every other demonic powers, I command you to die in the name of Jesus Christ. Lord, today I want to build. I want to plant the kingdom of God in my life. I want to speak into that situation in the mighty name of the Lord Jesus. To that situation my sister is passing through, my brother is going through. I speak rikotolobobo santarakatarata likantoleketekeza. I declare victory. I declare victory. I declare victory. I declare victory. I declare victory in the name of Jesus. I declare victory in the mighty name of the Lord Jesus. I declare victory in the name of Jesus. Baba, tunasema ni asante. Tunalibariki jina lako, tunaliinua. Asante kwa maana umetenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo watu wote waseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Unaweza ukaketi. Pengine ukiwa pale nyumbani umetusikiliza, umefuatilia ibada yetu, nataka tu kushiriki kitu kimoja. Anytime you listen to the word of God, don't just assume you were just listening. Just believe you are in that service and make that service complete through giving your sacrifice and your tithes. And the Lord God is going to bless you. There is a number that is displayed in that screen, so you can take that number and give your offering, and the Lord God is going to bless you in Jesus' name. Shalom. God bless you. Nataka